Naam. Kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, kuna swala moja ambalo ningependa tuangazie pale, ambapo basi ni tabia chwara sana kwako wewe kufika mahala ambapo, yani kwa sababu unajua ni msimu wa mvua na kadhalika, kwa sababu tu uko na, let's say, uko na gari, umebarikiwa na gari, uko na pikipiki yako na kadhalika. Kwa hivyo unapotoka kule, sijui kwa nini kifunguu ya gari, simu inaweza ikatoshea kwa mfuko, lakini kifunguu ya gari haitoshei kwa mfuko. Sijui kifunguu ya gari ni urarua mfuko, na saizi uko na bunch of keys za ofisi ziko pale, hizo zinatoshea kwa mfuko, lakini kifungu ya gari, hey, haitoshei kwa mfuko. Sijaielewa kwa nini. Lazima tu ushike kifungu ya gari, unaiweka kwa mdomo hivi kidogo, hiyo ndio unatumia kujiscratch kidogo hapa kwa kichwa. Yani lazima uonyeshe watu wote una gari, lazima uonyeshe watu wote una pikipiki, lazima uonyeshe watu wote you are driving, you are riding. Lazima tu waonyeshe, lazima tu. Hai. Kuna watu wako na masini kuliko yako, na saizi hawaonyeshi watu, na wewe ndio huyo tu, labda una kamoja tu, si vibaya, lakini lazima tu utangazie kila mtu na kuanga na gari. Lazima utembee nao kwa mkono ukishake kila mtu. Mko kwenye meeting mahali umeitoa, lazima uishake, unaweka kwa meza pale, Lazima watu wote waone una gari. Ai. Kwa sababu umenunua simu expensive, haiwezi toshea kwa mfuko. Lazima ukiwa kwa meeting unaweka kwa meza. Unajua nyakati mobile phones zilitokea, kuna watu wa kutoka pahali fulani kule nakotoka walikuwa wanachukua simu, anaitisha waiter, nipe glass, anachukua simu anaweka ndani ya glass. Nakwambia utajuaje ako na simu tatu? Unamuuliza unataka which line? A A O O E E. Yani ako na line zote. Ukimwambia naomba namba yako, which line? Yawa. Nakwambia, lakini sasa ukifika kwa gari, sasa lazima utembee na kifungu kwa mkono, na uko na kibeti, uko na wallet yenye unaweka pesa ndani. Pesa zinatoshea, lakini kifungu tu ya gari moja, alarm ya gari moja haiwezi toshea mfuko. Hiyo ni tabia chwara, lazima utuonyeshe. Hapana, hapana. Anyway, ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara tuachane nayo. Victor Mandala, ukipenda VMM. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.